Mwisho umekaribia. Kulingana na matukio ya kila siku hapa duniani na dalili zake zinaonyesha kuwa safari yetu ya kumlaki Bwana hewani imekaribia. Kulingana na unabii wa Biblia unaonyesha wazi kwamba safari ya wateule hao watakatifu imekaribia. Je, tutajuaje kwamba mwisho wa dunia umekaribia? Wanafunzi wa Yesu pia walitamani kufahamu mwisho wa dunia na kurudi mara ya pili ya Yesu. Mathayo 24 aya yake ya 3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sura hii ya 24 kuendelea mpaka hadi 24 yazungumzia matukio ya siku za mwisho. Mathayo 24 aya yake ya 6 kuendelea hadi 9 inasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Hayo yote ni ndiyo mwanzo wa utungu. Tumeshuhudia taifa likipigana na taifa lingine, tumeshuhudia njaa sehemu mbalimbali. Utatoa wapi ujasiri wa kusema kwamba mwisho wa dunia bado? Tangu kuwekwa janga la korona, tumeshuhudia mambo makubwa tena yenye kutisha duniani. Korona ilikuwa ni mlango wa shetani wa kuangusha uchumi na kuleta maafa mengi duniani. Tangu kuwekwa janga la korona, unabii umekuwa ukitimia machoni petu duniani. Je, dunia hii itarudi katika hali yake ya usawa ama itaendelea kudidimia na kuzorota na kuanguka kama mlevi? Je, mababu zetu wakifufuka watamuomba Mungu hawape miaka kama ya zama zao ama watamuomba wafe saa hii na dakika hii hii? Huzuni duniani. Tutakimbilia wapi dunia inapopata maovu kama haya? Na tutamlilia nani duniani atakayesikia kilio chetu? Mungu tusaidie. Wewe na mimi tuwe tayari kushuhudia maovu ambayo mababu zetu hawakuona. Mathayo 24 aya yake ya 21, Yesu anasema kutuambia dalili za siku za mwisho. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu kuweko ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Maovu yamekithiri kila mahali, majanga, visa, ubakaji na uuaji. Mungu usituache sisi watoto wako, tunakulilia uweze kutusikia na kutulinda na kutuhifadhi hadi wakati utakapokuja. Tazama jinsi dunia ilivyochafuka, e Mungu. Mali zetu zinaharibiwa, watoto wetu wanauawa pasipo sababu. Mungu, tunaomba uzidi kutupa hifadhi, wewe tu ndiye kimbilio letu. Mungu, tupe nguvu ya kushindania imani, licha ya kuwa kuna mateso duniani, mateso ya kimwili na mateso ya kiroho. Mungu usituache. Tazama mwanao Yesu Kristo alivyomshinda shetani, licha ya kuwa aliweza kumpa mateso ya kimwili, naye aliweza kushinda. Mungu, tunaomba utupe ushindi ule ule imani, e mfalme wa amani, tujaze imani ili tuweze kuvipiga vita na kushindania imani ya kweli. Tukumbuke, e mfalme wa amani, ni wakati wa kumkabidhi Mungu maisha yetu ili atuwezeshe kustahimili maovu yatakayopata dunia hii yetu.
Asante kwa muda wako na kunisikiliza. Tupatane tena kwa kipindi kijacho. Mie mtumishi wenu Isaac Deme.